Usiku alilala ndani, asubuhi akajikuta nje akiwa uchi, amelala kwenye zizi la ng'ombe, tena amelala juu ya ng'ombe. Kugundua hivyo akapiga mwano, majirani wakajaa kukimbilia ndani, mke wake akamfukuza. Ala, kilimkuta nini mtu huyu? Tafadhali usisahau kusubscribe. Ilikuwa Jumamosi, Julai 2021. John alikuwa anasherehekea siku yake ya kuzaliwa. Akafurahi sana siku hiyo, lakini kumbe kilichokuja kumtokea baadaye hakukijua. Walienjoy watu wale kuanzia mchana mpaka jioni. Usiku wa giza ukafika, wakapumzika na mke wake wakalala. Asubuhi akajikuta yupo nje tena uchi wa mnyama. Akapiga mwano baada ya kujikuta amelala kwenye zizi la ng'ombe na yupo mgongoni mwa ng'ombe. Majirani wakakimbia. Walipofika, baadhi ya majirani walimuona akikimbilia ndani. John alipoingia ndani akakuta mke wake mlango umefungwa. Akaanza kuugonga kwa nguvu. Mke wake kufungua, akaanza kumgombeza kuwa alikuwa wapi na anafanya nini asubuhi yote hii na mbona yupo uchi. Ugomvi ukaanza. Majirani wakakaa mbali na kuachana na yale mambo, wakawa wapenzi wasikilizaji. Wakaanza kucheka wengine, wengine wakistaajabu kwa kinachotokea. John hakupata jibu kwa mke wake. Aliamua kuingia ndani huku ameinamisha kichwa chake chini. Mke wake akawa amechukia, akaamua kufunga virago na kuanza kuondoka. John hakupata jibu. Kichwa chake kilikuwa kimejawa na mawazo, anafikiri hivi ni nini kimetokea, kwa maana hata yeye hajui ilitokea nini na ilikuwaje mpaka akajikuta huko alipojikuta. Mke wake John wakati anakusanya kusanya virago vyake apate kuondoka, akawa anajiuliza maswali ya kuwa mbona haji hata kunibembeleza. Ina maana hii inadhihirisha ya kuwa alikuwa kwenye fumanizi, amefumaniwa akatoka uchi wa mnyama. Akawa amepata jibu kamili, na kwa ushahidi huu aliokuwa nao mke wake John ukawa kithibitisho cha kujitosheleza ya kuwa aondoke nyumbani. Mke wake John alipomaliza kupanga mizigo yake, akapiga hatua mbili tatu kuelekea kwenye mlango ili afungue na kuondoka. Ghafla anasikia mlango unasukumwa. Anaingia mmoja kati ya mashoga zake na kumuuliza, vipi John nimemkuta? Huku akiema. Naye akashangaa na kumjibu ya kuwa ndiyo, yupo huko chumbani. Yule mdada akataka amfuate huko. Mke wake John akamvuta, akamwambia unaenda wapi? Mke wake John akaamua hapo hapo asisubiri jibu, akaenda kumuita John. Wakati John anakuja, mwanamke yule akamuuliza John kwamba John, vipi, umefika salama? John akashangaa sana kusikia neno hilo, yaani ikimaanisha ya kuwa walikuwa wote mahali labda. Mke wake na John akachanganyikiwa mazima, akaamua kupiga buti mlango na kutoka nje. Wakati mke wake na John anatoka nje akakutana na kabibi fulani hivi kameshika mkongojo, kakamuita, kakamwambia, mwanangu, usilolijua ni sawa na usiku wa giza, kaa kwa kutulia, njoo uingie ndani nikueleze kilichotokea. Mke wake na John akashikwa mkono na bibi yule na kurudishwa ndani. Wakamkuta John bado amesimama amepigwa na butwaa. Ndipo bibi yule akaingia na kumuuliza John, John, kazi yangu utaifanya? John akazidi kushangaa, akamwambia tena yule bibi, usipomuoa binti yangu huyu aliyeko mbele yako, nitakubadilishia zoezi, utakuwa unalala kwenye mti. John akaishiwa na nguvu. Mke wake John akatupa begi chini, akastaajabu kwa alichokisikia. Kumbe yote yalikuwa yanatengenezwa tu, ni uchawi, ndumba. Ikafika sasa wakati wa John kutoa tamko, kwa maana ameshapata majibu ya maswali yote aliyokuwa anajiuliza. Akatamka na kusema ya kuwa We bibi, nitakuua. Kisha akaingia ndani chumbani kwake na kutoa panga lilokuwa linang'ara. Bibi yule na binti yake wakakimbia. Baada ya muda, mke wake akamshauri kwamba waende kanisani wakamwombe Mungu awaepushie haya mambo ya uchawi, na ndiyo mwanzo wa John kuokoka. Mungu ni mwema, haya kutokea tena, na ndoa ikawa ya furaha mpaka hii leo. Mpenzi msikilizaji, niseme asante kwa kusikiliza simulizi hii. Mwenyezi Mungu akubariki, lakini pia usisahau kusubscribe. Asante.